Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupitisha kwenye mambo mbalimbali ya kimichezo, hususan kubwa zaidi kuelekea mchezo wa kesho ni Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo wa duru la kwanza ama mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuko hii ni fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni fainali ya pili kwa mnyama, kwa maana mwaka 1993 kama sitokuwa sawa sawa sana basi nitarekebishwa na chuma cha Mjerumani hapa Ibrahim AMBOKILE ndio niko naye kwa siku ya leo kuweza kukupitisha kile ambacho kinaendelea kujiri na ambacho wanataraji kwenda kukiona wadau na wapenzi wa mpira wa miguu kuelekea mchezo wa kesho. Bwana, inakuwaje?
Mimi nashukuru Mungu, niko poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Bana, tuna mchezo mkubwa kwelikweli, Simba akialikwa na RS Berkane. Tetesi zimeanza kuvuma kwamba inawezekana duru la pili ama mchezo wa pili inawezekana usichezwe Dar es Salaam ukachezwa Zanzibar. Mengi yanaendelea kuzungumzwa. Kabla mchezo wa kwanza hujachezwa, watu wanafikiria mchezo wa pili. Hii inawezekana ikawa ni main game ya kuwatoa Simba kwenye mchezo.
Kwangu mimi sifikirii kwamba RS Berkane au yanayozungumzwa ni kutaka kuitoa Simba mchezoni. Hapana. Lazima wana Simba wajue opponent ambaye wanayekutana naye ni opponent ambaye ana mafanikio ya kombe hili. Kwa sitaki kuamini kwamba RS Berkane eti iitoe Simba mchezoni. Sio kweli. Kinachozungumzwa kwamba Simba kutolewa kwenye reli ni wahuni pekee wanaoyasema hayo. RS Berkane ni timu ambayo ilishatoka kwenye hayo mambo. Management ya RS Berkane ni tofauti na management ya Simba kwa asilimia kubwa sana. Asilimia kubwa sana. Hii inaizungumzia katika utendaji wa majukumu ya klabu. Ni timu ambayo haihitaji huruma za washabiki. Management ya Simba ni management ambayo inahitaji huruma za washabiki. Kwa nini? Taarifa kutoka CAF haikuanza kwenda kwa RS Berkane peke yake. Taarifa ilitoka pande zote tatu, kutoka kwa RS Berkane kuja TFF na kwa Simba Sports Club. Sasa leo utakuwa ni mtu wa ajabu tu. Kinachowatesa management ya Simba, si ndio, ni ukubwa wa viongozi wa RS Berkane Afrika. Ndicho kinachowatesa, ndio wanaamini kwamba wameonewa, lakini sio kweli. Taarifa ilitoka siku hii, CAF sio wenda wazimu. Watoe taarifa eti kwa Simba, kwa RS Berkane ianze, kwa Simba ichelewe. Kwa kitu gani?
Taarifa ilitoka lini official kuelekea kwa TFF pamoja?
Taarifa imetoka tarehe 14, imezagaa kote pande zote tatu. Hiki kinachofanyika hiki ni kutafuta huruma za fans tu, lakini sio kweli.
Sasa AMBOKILE, tarehe 14 ndio taarifa imetoka.
Yeah. Sawa.
Tarehe hiyo hiyo 14 tunaona RS Berkane wanafanya booking ya hoteli ya kufikia.
Yeah.
Wewe huoni kama jambo walikuwa wanalijua before?
Uzembe wako wewe, sio kila mmoja ni mzembe kama wewe ulivyo. Unaelewa vizuri? Kufanya buki, kumbuka RS Berkane walishatuma maafisa wakati Simba anacheza mechi hapa, uongo kweli?
Ni kweli.
Walianza kuifuatilia Simba inachezaje. Simba ilikwenda RS Berkane, ilikwenda Morocco kuifuatilia Morocco inavyocheza. Ndio unakuja kuona sasa uelewa. Sawa, ukubwa wa Berkane kibajeti tofauti na Simba. Na kuuliza wewe, Simba ilituma mtu yoyote kwenda Morocco kuifuatilia RS Berkane inavyocheza kutoka benchi la ufundi? Nitajie. Inawezekana alimtuma Vasco da Gama akafanye booking za kukaa timu inapokwenda Morocco. Sasa Vasco da Gama ni mtu wa ufundi kwenye benchi la ufundi la Simba, lakini Berkane mechi yao, si ndio? Wanajua wana mechi na Simba, walituma watu wao kitambo. She, wewe unataka kuniambia taarifa ikitoka leo huwezi ukaanza kufanya booking? Mbona unataka kuvitengeneza vitu vya hovyo kabisa? Unaelewa vizuri? Hapana, tuache uoga. Tuache uoga, afa ni mambo ya kiuni. Taarifa itoka tarehe 14. Wewe umeanza kuleta malalamiko tarehe ngapi? Tarehe 15 ambayo ni jana. Kwanza imenisikitisha kuona timu ambayo kwenye renki inasemekana ya 4 leo kuleta malalamiko ya kuhama uwanja. Hii ni aibu katika soka la Afrika.
Kuna unahisi haistahili, maana unasema inasemekana. Kama vile huna uhakika nacho na nafasi ya Simba kushika nafasi ya 4.
Kwa maana kwamba nafasi ya 4. Hata kama ni kweli, leo timu ambayo iko nafasi ya 4 kwenye renki za CAF inalalamika kuhama uwanja, serious kabisa, haiwezekani. Haya ni mambo ambayo sio sawa.
Wale jamaa wamepata taarifa, wakaanza kuweka utaratibu wapi atakakofikia. Wale jamaa wamejua mechi ya final wanacheza na Simba, wameleta mascouting wao hapa katika kuanza kuichunguza Simba kiufundi, inachezaje, inajilindaje. Nyie mmepeleka watu kule. Uongozi wa RS Berkane, vyeo walivyokuwa navyo ndivyo ambavyo vinawatesa viongozi wa Simba. Na ndio maana mimi kusema wewe cheo chako tumia vizuri, na wewe nenda katafute chochote kama unafikiri rais. Unanipata ninachosema?
Lakini
Mambo mengine waache kujificha tu haya mambo. Timu simejiandaa kwa ajili ya fainali, peleka popote. Sikiliza, kupitia Global TV, timu yoyote ambayo ni bora popote inacheza. Popote pale inacheza. Sawa? Wenzetu wameenda mbali zaidi. Tena bahati nzuri sisi tuna fainali mbili. Wewe kukupeleka fainali Saudi Arabia utapeleka timu wewe? Si utalia kila siku hapa. Wenzetu Europe fainali ni hii. Wewe unaletewa kwako hapa hapa unalalamika kiwanja. Zanzibar ni nyumbani. Unalalamika kiwanja. Nini maana yake? Klabu bingwa ya dunia tulikuwa tumeenda kupigwa Amerika, Argentina huko. Wewe si utalia mpaka basi. Na ile ni fainali ni moja. Haya ni mambo ya kishamba. Kwangu mimi Simba wache utoto. Alafu kitu kingine, Simba hawatendei haki wa Zanzibar. Yaani hii inanipa mashaka management ya Simba na wa Zanzibar inawaweka wapi? Kwani kwamba wa Zanzibar hawana haki ya kuiona Simba? Sio kweli. Unataka kuniambia hayo, unataka washabiki mechi ambayo Simba na RS Berkane Morocco, washabiki wangapi wanaingia uwanjani? 12,000, 15,000. Na uwanja wa Karume, uwanja wa Amani, 12,000, 15,000. Kesi iko wapi? Simba msimu huu mechi za Confederation Africa imejaza uwanja Benjamin Mkapa?
hapana, lakini hii ni fainali ambayo
Haijajaza. No, haya ni mashindano makubwa. Haya ni mashindano makubwa. Mechi ya Simba na Ahly ilichezwa hapa. Uwanja ulikuwa uko full.
haukuja.
Nakuuliza wewe, maana timu yenye mafanikio Afrika Ahly, uwanja ulijaa.
Haukuja. Haukuja.
Tuache visingizio vya ovyo. Hii inanipa mashaka. Benjamin Mkapa pale pana nini? Wataalamu wamekuja wameangalia kwamba huu uwanja kuna changamoto fulani. Na wao Simba walipendekeza viwanja hivi viwili, uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani. Uongo kweli?
Ni kweli.
Sasa wale wataalamu wamekuja kuangalia, wataalamu waangalie sehemu ya kukaa tu. Sheria namba 1 ni pichi. Wao wameshuhudia mechi ya Simba na Al Masry, nini kilitokea? Simba wakati wanacheza na Jwaneng Galaxy, kipindi ambacho Bernard Morrison yuko Simba, uwanja ulikuwa uko shaka la bagla, maji unachota tu maji. Kesi ziko wapi? Timu bora haiwezi kuogopa uwanja wowote. Simba waache ya mambo ya kitoto, wapeleke timu Zanzibar.
Lakini kupitia kwa serikali, lakini pia jana nimemwona pia Crescentius Magoli amefika uwanjani, anasema hali ya uwanja inaridhisha, inawezekana CAF wanapaswa kuja kuangalia tena, kuangalia pichi iko namna gani, kwa sababu imefanyia
Nisikilize. CAF alishakuja, CAF alishakuja. CAF alishakuja, ameleta majibu. Haya ni maelekezo ya CAF. Sawa?
mechi iende Zanzibar,
Ni maelekezo. Walitaka viwanja vya kuchezea fainali, Simba akapeleka viwili. Kimoja kimeonekana kina dosari. Si ndio? Hakijakaa sawa. CAF ametoa maelekezo mechi ipelekwe wapi? Tena bahati nzuri, mimi niwapongeze sana CAF kupitia Global TV. Hii mechi kituo cha kuipeleka Zanzibar, wametupenda sana Watanzania. Hii mechi ingepigwa Ndola, ingepiga Mahoro kwenye uwanja wa kisasa Afrika Mashariki huku, ingekuwaje? Maanake Afrika Mashariki uwanja wa kisasa ni Amahoro pale. Ingepelekwa kule, mngesafiri mngeenda. Si mngeanza kulia hapa hapa. Mimi nadhani Simba hawataki kuondoka kwenye mchezo kwenye hii mechi. Simba wataka kufocus, pitch inadai fresh. Na nakuthibitishia Simba ikitokea ikichukua ubingwa katika misukosuko huu, hiyo ndio inakuwa ni ukomavu sasa. Popote. We mechi ya ngumi jiwe, bahati nzuri Afrika mechi za finali kwetu ni mbili, na huo ni upendeleo tu wa CAF, na ni kanuni ambayo kwangu naona ni kanuni ya kihuni. Finali haiwezi kazi ziko mbili.
lakini iwe moja.
Moja tu kama Ulaya, finali moja ukipigwa wasalimie. Si ndio? Inter Milan, si ndio? Wanacheza finali na PSG. Haya, inapigwa Ufaransa na Italy. Shughuli inafanyika wapi? Ujerumani. Nyie mtaweza? Haya, wangesema finali hii inapigwa Tunisia. Kuna sifa za viwanja. Nyie si mngelia sana hapa. Mngelia sana. Tuheshimu maelekezo kutoka CAF. Mimi sina kipengele chochote. Mimi ninachosema, msimamo wangu ni ule ule. Chuma nilisema tangu mwanzo. Sitegemee malalamiko haya ya kitoto. Nilisema Simba kujitofautisha na Young Africans Ilete ubingwa. Wakati mwanzo nalisema hili, nilionekana mtu wa ajabu sana kama naibeza Simba. Leo Simba imefika fainali nao wanautaka ubingwa. Kuna mwendelezo wa mashindano mengine au mechi nyingine? So amefika fainali. Walichokuwa wanatukana nini? Ni uelewa, capacity tu baadhi ya watu kuwa ndogo.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.